Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Mwalimu Samwevillah. Leo nimekuletea dawa kwa ajili ya tatizo la bawasiri ama kutokwa na kinyama katika sehemu za haja kubwa ama kutokupata choo. Kuna mtu hapati choo, anapata ugumu wa mafuta, unakuta anapata matone mawili ya mafuta alafu ndo basi choo kimesha kwisha. Naam, dawa ipo hii, imepatikana kwa uwezo wa Allah tabaraka taala. Karibuni sana kwa wale wenye matatizo ya bawasiri au wale wenye matatizo ya kironda, kutokwa na kinyama katika sehemu ya haja kubwa ama kuto kupata choo, kupitia choo kwa ugumu sana, kupata mafuta mafuta. Unapokwenda chooni unashindwa kupata choo kwa wakati, unapata mafuta mafuta na maumivu makali katika sehemu ya haja kubwa na maumivu ya tumbo, unapata maumivu ya tumbo, mafuta mafuta. Basi insha Allah dawa hii ipo inapatikana, karibu uje upate dawa iweze kukusaidia tatizo hilo linakwisha kabisa. Ama pia niweze kukuelekeza mti huu ni mti upi niliotumia, huenda ukawa upo mbali zaidi na mimi. Naam, mti huu nenda katafute mti unaoitwa mnama. Mnama. Kisha nenda katafute mti unaoitwa mzuberi. Miti hii ni miti miwili, ni mchanganyiko wa miti mikubwa miwili. Mti huu ama dawa hii huondosha kabisa tatizo la kironda, lakini dawa hii sharti wakati wa kuitwanga basi itwangwe ikiwa imekauka kabisa. Usitwange wakati ikiwa inatoa yale maziwa maziwa au ule uteute wake. Basi dawa hii inatakiwa itwangwe ikiwa imekauka kabisa. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Nimeona tushee katika faida. Najua watu wanaumwa, wana matatizo, wana maradhi mbalimbali, lakini kwa wewe unaisumbuliwa na kironda, hii dawa ni mwisho wa tatizo hilo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Akipenda tumia, itakusaidia na tatizo hilo litakwisha kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.